Wakati wa mchakato wa talaka kati ya Faruck pamoja na Sureia unaendelea, basi kwa upande wa pili Begum alikuwa anafurahishwa sana na jambo hilo na alikuwa anaomba Mungu sana Faruck pamoja na Sureia wapeane talaka. Sasa nini ambacho kinatokea? Tunamuona Madam Esma anamfuata mpaka nyumbani Begum na kumwambia kwamba ni kwa nini umekaa na jambo hili linaendelea, umekaa kimya, unatakiwa kujiongeza, kwa sababu yeye alikuwa ameamua kumsaidia kwa design fulani kusababisha watu wawili hao wasipeane talaka haraka, lakini Begum alikuwa bado hajaelewa. Akaambiwa usikae sana, unatakiwa kujiongeza na kujua ni nini unapaswa kufanya. Yaani Esma Sultani anataka Faruck arudiane tena na Begum, na Begum anatamani sana kitu kicho, maana aliulizwa, je, bado unampenda Faruck? Alishindwa kujibu, na tunaona Esma Sultani akasema kwamba nimeshapata majibu niliyokuwa ninayatafuta. Upande wa pili Faruck anakutana na Akif na kumhakikishia kwamba kulingana na yale mazungumzo ambayo amezungumza na Sureia, ameamini kabisa Sureia hakuwa na nia ya kuachana na Faruck, na ameamini kwamba hakuna ambacho kitatokea, kwa sababu baada ya Akif kumuuliza Faruck kwamba kuna chochote ambacho unahisi kinaweza kikatokea kati yako wewe na Sureia kuhusiana na talaka, Faruck akasema hawezi kuendelea na swala la talaka kwa sababu anaamini Sureia atamrudia tena. Ipek alikuwa amepata umbea fulani akamfikishia moja kwa moja Esma Sultan na kumwambia kwamba Fikret pamoja na Murat walikutana na kufanya mpango wa kumkutanisha Faruck na Sureia, na kitu hicho kilimuumiza sana Fikret baada ya kupata taarifa, maana Esma Sultani alikuja akawatukana sana watoto wake, kwa hiyo ikampelekea amfuate mke wake na kumuuliza, lakini alianza kutumia mimba yake kama kigezo cha yeye kufanya ujinga ambao anafanya. Kwa upande wa Adem basi tunaona kuna changamoto kidogo, pamoja na kwamba Adem pamoja na Dilara wanataka waoane, lakini mama yake Adem anaonekana kutokufurahishwa kabisa na jambo la mtoto wake kuoana na Dilara. Yaani hicho kitu alikuwa hataki kabisa akitokee. Baada ya kukaa muda kidogo, tunaona yule mwanasheria wa Boran alikuja kuongea na familia hiyo, lakini ambacho alikiongea, aliongea kwamba hakutakuwa na ubaya kama watakwenda kufukua mwili wa marehemu kwa ajili ya kupima DNA. Kitu hicho kilimuumiza sana Esma Sultan, lakini hakuwa na cha kufanya. Lakini tunaona baada ya hapo Faruku anajitahidi kwenda kuonana na Adem na kumuomba walimalize swala lao kianaume, akiwa anamaanisha wamgaie sehemu ya hisa za kampuni, alafu Adem achane kabisa na kesi hiyo. Naona Adem aliact kama vile amekubali na kumwambia Faruku anaamini kwamba watafika kwenye harusi yake, na kweli Faruku alisema kwamba familia yote itafika katika harusi hiyo. Lakini baada ya kuondoka Adem, tunaona anazidi kupata chuki zaidi na kumpigia mwanasheria wake na kumwambia kwamba wanafanya mambo ya kitoto, sasa wanatakiwa wafanye jambo hilo liwe kubwa ili wawakomeshe. Kwa leo naomba tuishie hapa. Wewe mpenzi mtazamaji wa channel hii ambaye hujasubscribe, basi nikukumbushe kusubscribe, na wewe ambaye umesubscribe basi endelea kulike, kushare na kucomment. Asante.